Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi almalikul quddus salam. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu subhanahu wa ta'ala wa natubu ilayhi. Wa natubu ilayhi min adh-dhunubi wal atham. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-hannanul mannan. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu al-mab'uthu rahmatan lil anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-bararati al-kiram. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inshallah leo tupo katika mwendelezo wa tafsiri ya sura yetu hii, surati Toba, ambapo tumetoka nayo mbali sana katika muda siku chache, lakini tumejifunza mengi kutokana na surati Tauba. Surati Tauba, suratu Saif, suratu Baraa. Na kuna baadhi ya mashekhe wameripoti kwamba humu kunatajwa makundi mbalimbali ya makafiri. Kwa hivyo kuanzia aya za mbele kidogo hapa tutakuja kukuta wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, yani miongoni mwao makafiri kuna wako A B C D, miongoni mwa makafiri kuna hili na hili na hili. Kwa hivyo wa minhum tutazikuta nyingi sana. Na tuliona kwa nini sura ikaitwa ni surati Toba, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametubia sana Muislamu. Lakini kwa nini ni surati Saif, sura ya upanga? Kwa sababu imezungumza sana habari ya vita. Aya za hivi karibuni ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawahimiza Waislamu kwamba kwa nini nyinyi mnapoambiwa mkimbilie vitani mnakuwa wazito? Ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Kwa sababu watu wenye tabia hiyo ni wale ambao wanaogopa jihadi, ni wale ambao wanapenda maisha ya kidunia. Wakati sample ya Waislamu katika vita vyote, tukiangalia wale makamanda ya Waislamu, basi wao walikuwa wanapigania zaidi wapate maisha ya akhera. Hiyo ilikuwa wao ndiyo kipaumbele chao. Mtu anakamata bendera ya Waislamu, anaambia ya maashara almuslimin la audata alyawm ila almadina, hakuna leo kurudi Madina. Angalia mtu anaposhajisha wenzie, la audata alyawm ila almadina, leo hapa hakuna kutegemea kurudi Madina. Amma huna hasnain, hapa kuna mambo mawili mazuri. Angalia, kurudi Madina hakuna, lakini hapa kuna ihda husnain, kuna moja ya mazuri mawili, ima nasru au shahada. Aidha tushinde au tufe mashahidi. Na ndio maana yule kamanda mmoja alikuwa katika vile vita vikali na Warumi, basi kapigana kapigana mpaka wenzie, alikuwa Ikrima bin Jahl nadhani, mpaka wenzie wanamwambia Ikrima, tunakuhitajia tena. Khalid bin Walid alikuwa anamwambia usende huko, usende huko, rudi panatosha. Akaambia mimi nimempinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo nije kuwaogopa Warumi hawa? Kwa hivyo akawa anatamani shahada. Na Ikrima bin Abi Jahl Akafa shahidi katika vita vile. Kwa hivyo tunazungumza haya kuonyesha kwamba kwa nini wawe wazito basi wanapohitajiwa kwenda kwenye vita vya jihadi. Mmoja yule alipokumbana na Warumi, basi wanatoa mashairi ya kujishajiisha, ya habadha aljannatu waqtirabuha tayyibatun wa baridun sharabuha. Hey jamaa, pepo na ilivyovizunguka, aljannatu wa maktarabuha, pepo na vile vilivyovizunguka, tayyibatun wa baridun sharabuha, ni vyote ni vizuri na maji yake huko peponi ni baridi sana. Warumu rumu, hawa Warumi ni Warumi tu, si lolote si chochote. Qad dana adhabuha, adhabu yao imekaribia. Wa inni qatiluha idha wajadtuha, na mimi ni kuwaua tu pale nitakapowapata. Kwa hivyo mtu akiwa anatoa biti kama hizo, anakuwa huyo anatamani pepo kuliko maisha ya duniani. Ndio tutakapokuja kukuta kwenye aya yetu moja hii ya leo kwamba fama mata'ul hayati dunya illa qalil, raha hizi na maisha ya duniani si lolote si chochote isipokuwa ni raha kidogo sana ukikompea na kule peponi. Kwa hivyo ndio maana Waislamu wamepata ushindi katika vita vingi sana, kwa sababu wao pepo ni iko mbele kuliko dunia. Hawana hamu kabisa, watu wanataka kwenda peponi moja kwa moja. Kwa hivyo aya kabla hii ya leo iliyosoma, Mwenyezi Mungu anauliza Waislamu, ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi, mna nini nyinyi, mbona mnapohitajiwa, mnapohimizwa kwenda vitani mnakuwa wazito? Aradhitum bilhayati dunya min al-akhirah, hivyo nyinyi mnaridhia maisha ya dunia kuliko ya akhira. Fama mata'u lhayati dunya fi lakhirati illa qalil, maisha na raha za duniani hizi si lolote chochote mbele ya akhira isipokuwa kidogo. Kwa hivyo aya yetu ya leo Mwenyezi Mungu mimi nimeruka kule nakuja kwenye aya yetu. Kwa Mwenyezi Mungu kwenye aya yetu ya leo iliyosoma, infiru khifafan wa thiqalan, infiru, nendeni, tokeni kwenda vitani, khifafan, mkiwa wepesi, wa thiqalan, japo hata kama mtakuwa wazito. Wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah, na piganeni jihadi kwa mali zenu na nafsi zenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, na hilo ndilo bora kwenu laiti ingelikuwa mnajua. Tokeni mkiwa wazito, mkiwa wepesi. Na wafasiri hapa wakaogelea kweli kweli, uzito gani na wepesi gani? Kulikuwa na watu wazito kutokana na miili yao, kwa hivyo japo wazito mtoke, lakini hata mkiwa wepesi mtoke. Lakini khifafan wa thiqalan, una silaha huna silaha utoke, khifafan wa thiqalan. Lakini kubwa zaidi khifafan wa thiqalan, mtoke mkiwa wepesi kwa kuitikia upesi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo wazito. Thiqalan, bwana, lakini huo ndio uzito hasa uliokusudiwa. Tutatoka vipi? Manake ile kuanza kudebate, tutoke tusitoke, huo ndio uzito. Khifafan, kutoka kwa wepesi. Mtume akasema tutoke na tutoke. Hivyo ndivyo walipokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume siku nyingine alikuwa anatoa surprise kwamba tokeni sasa hivi, kuna jambo la emergency kadha kadha kadha. Basi masahaba walikuwa hawafikiri, wanatoka kwa ajili ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo infiru khifafan wa thiqala, tokeni mkiwa wazito mkiwa wepesi. Wajahidu, na piganeni nyinyi, biamwalikum wa anfusikum fi sabilillahi, kwa mali zenu na kwa nafsi zenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, na huko au hayo ni bora zaidi kwenu ingelikuwa mnajua. Kuna ubora gani ambao Mwenyezi Mungu ameutundika hapa? Huko kutoka mkiwa wazito au wepesi, basi huko ni bora zaidi ingelikuwa mnajua, lakini wengi wenu hamjui, na ndio maana mkawa wazito, lakini hiyo ni bora zaidi kwenu. Kwa sababu mkitoka Mwenyezi Mungu anakupeni insurance, anakupeni guarantee kwamba mtashinda. In tansurullaha yansurukum. Kwa hivyo mkishinda mtapata ngawira, mtazidi utukufu wa Uislamu utapatikana, Uislamu utazidi kutanuka. Huko ndiyo bora kwenu. Kwa hivyo dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, ingelikuwa mnajua basi msingefanya uzito katika kutoka, mngefanya wepesi. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa anawajua waja wake, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao miongoni mwa masahaba zako hao wanafiki ambao wanakuwa wazito na wanapiga kampeni chafu kuwatia watu uvivu, kuwatisha watu juu ya vita, basi Mwenyezi Mungu anawajua. Anaambia ingelikuwa hao wanajua kwamba kuna faida na mambo yenyewe ni ya dakika 5 tu, twende turudi, basi hao wangekufuata. Lakini Mwenyezi Mungu kawaficha maksudi ili waweze kujulikana wanafiki na wale Waislamu wa kweli. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu katika aya hii kwamba lau kana aradan qariban, laiti ingelikuwa ni wepesi, ingelikuwa kuna mafanikio mepesi, wa safaran qasidan, na safari ingekuwa ni fupi, basi hao latabauka, wangekufuata haraka sana. Walakin, kumbe basi, lakini baudat alaihim shuqqa, yale mashaka imesababisha imekuwa mafanikio yao ni mbali sana. Baudat, yamekuwa mbali juu yao, shuqa, kutokana na mashaka ya safari. Baudat alaihim shuqqa. Na hao sasa mtakapowauliza lima lam takhrujuna ma'ana fi sabilillah, kwa nini nyinyi hamkutoka pamoja nasi kuelekea katika vita? Basi wasayahlifuna billahi, wataapa kwa Mwenyezi Mungu, lau istata'na la kharajna ma'akum, laiti tungeliweza bwana tungelitoka pamoja na nyinyi. Lau istata'na la kharajna ma'akum, laiti tungeweza tungelitoka na nyinyi, lakini najua bwana shida hii na hii na hii na hii. Kumbe yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, na Mwenyezi Mungu anawajua kwamba hao ni waongo. Baada ya haya yote, aya ambayo tumeahirisha jana, nimesema kwa sababu pana maelezo. Tangu karibu katika vita vingi kuanzia Hunain ule mwaka wa 8 na vita vilivyokuja baadaye, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoa amri kwa watu kujiandaa kwa vita, basi walikuwa hawakosekani baadhi ya Waislamu ambao wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ruhusa, kutoa visingizio. Huyu atasema mzazi wangu mgonjwa, huyu atasema mimi mwenyewe sijisikii vizuri, huyu atasema mtoto hakuna kumwangalia. Kwa hivyo baadhi walikuwa wanatoa visingizio mbalimbali. Kwa bahati mbaya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mpole sana, alikuwa ni mtu msikivu sana. Kwa hivyo wengi wale waliokuwa wanakuja kuomba idhini, kuomba ruhusa wasende vitani, Mtume alikuwa aya, okay, nimesikia. Alikuwa Mtume very flexible, mnyumburufu.
Wengi alikuwa anawakubalia. Kwa hivyo wengine wakatoa visingizio vya kipuzi sana. Tutakuja kumkuta mmoja ambaye tumemtaja jana, huyu yeye kisingizio chake kwamba naogopa kwenda huko vitani kwa sababu huko kuna wanake wa Kirumi, sura zao nzuri, nikiwaona mimi nitakuwa nimeingia kwenye mtihani, nitashindwa kustahimili. Lakini bado walikuwa na sababu nyingine mbalimbali, joto kali, tende zetu zinaanza kuiva hivi sasa, tusende kwa sababu tutakuja kukosa kuzivuna. Lakini wengi walikuwa ni wanafiki, na bahati mbaya sana kwao, Mwenyezi Mungu alikuwa anawajua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawajua. Ndio maana ya Allah, wewe una tatizo, nenda. Lakini tumewahi kuwazungumza baadhi ya watu ambao wenyewe wanajisuta, kama yule mmoja ambaye alikwisha ungia ushabiki, kaingia shetani, kabakia zake Madina. Jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipotoka sasa, likaondoka kabisa, huyu bwana akaanza kujisuta, hivyo kweli mimi nimebakia? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa amri ya kwenda vitani, mie fulani nimebakia hapa hapa kweli? Akaanza kujikusanya silaha zake, pinde zake na mipanga zake na mikuki yake, akatoka peke yake. Nimejaribu kumtafuta huyu bwana, kisa chake nikiona zamani, jina lake sijalipata, nitakuja kulitoa inshallah siku yote, kwa sababu huyu baadaye akawa na tarehe nzuri sana. Kwa hivyo akatoka, anajua wameelekea wapi. Huyu ndio yule ambaye akakuta pahala pana kina mama wale wawili wamepiga hema. Kwenye hema hapa, wao kazi yao wanatoa free service, huduma za bure, wanatoa maji pale ya baridi, pumzika pale, pana hema lile, pana upepo kidogo, unapata baridi, pana natural ventilation, Hali ya hewa ya maumbile, unapata baridi, hebu pumzika hapo. Lakini falamma wasala, alipofika fi hadhihi alkhayma, kwenye hema hili, lam yadkhul, hakuingia. Fabadaa yasalu nafsa, akaanza kuiuliza nafsi yake, arasulu sallallahu alayhi wasallam fi shamsi, hivyo mtume wa Mwenyezi Mungu yuko kwenye jua, fi atashi, yuko kwenye kiu, fi turabi sahara, yuko kwenye mchanga mkali wa jangwani. Wa ana adkhulu fi hadhihi alkhayma, na mimi niingie kwenye hema hili nipate maji baridi, nipate sijui kivuli, la ila hilo. Kwa yule bwana akageuza na akaendelea kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati anakwenda na jeshi lake, masahaba zake akamwambia, ya Rasulullah, kuna mtu kule anakuja. Mtume bila kutazama nyuma akasema, hadha huwa fulani, huyu atakuwa fulani tu, yuko mbali kweli, unaona kama kijivuli tu, mbali kweli. Akakaribia, wanaambia, ya Rasulullah, yule mtu kakaribia, anasema huwa fulani. Mtume akaongeza maneno mazito sana, radhiyallahu an fulan, Mwenyezi Mungu amemridhia mtu huyu, yamshi wahdahu wa sayamutu wahdahu. Subhanallah, msikia maneno mazito hayo. Huyu anatembea peke yake jangwani na atakuja kufa peke yake. Naam, na historia ya sahaba wetu huyu, jina limenitoka, akaishi maisha marefu, kashiriki vita pote pa jihadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa Umar al-Faruq, nadhani wakati wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, nadhani. Basi huyu na yeye kama alivyokuwa Abu Dharr al-Ghifari, akawa maisha ya mijini pale Madina, kule Shamu, sijui Mosul, kule wapi, watu wamebadilika, wanaishi maisha ya kileo sana. Watu akhira hawaitaki, wanataka sana maisha ya kidunia. Huyu akajitenga, akakaa jangwani kabisa, akajenga peke yake huko. Tumeelewana jamani? Huyu mtu ambaye Mtume kasema yamshi wahdahu wa sayamutu wahdahu, yuko yeye tu na familia yake, lakini amejenga pale ambapo pana main road, njia inapita kutoka Sham kuelekea Madina. Basi huyu falamma wasala ilayhi alwafat, Kifo kilipomkaribia, anawaambia familia yake, mkewe na watoto walikuwa nao wawili watatu, nikifariki nyinyi ichukueni maiti yangu iwekeni barabarani hapo, wakipita watu wa masahaba wa Mtume waambieni, enyi masahaba wa Mtume, huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fulani, kwa hivyo naomba mumhifadhi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo yametokea yale yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alitembea peke yake na anakufa peke yake porini, jangwani huko, akafariki. Wakamchukua wale wakamweka barabarani, na kama walipanga, mara unapita msafara wa masahaba. Wakati ilikuwa tena masahaba wengi wameshafariki, na haikuwa wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan, ilikuwa wakati wa nadhani dola Umawiya, kitu kama hivi. Basi wanaambia huyu ni sahaba wa Mtume fulani bin fulani. Wale mashallah, kumbe ndio huyu tulikuwa tunamsikia tu. Wakakaa pale, wakamchukua, wakamshughulikia, wakamkosha, wakamkafini, wakamsalia, wakamzika. Naam, nilikuwa na wasiwasi lakini sikumtaja Abu Dharri katika kisa ambacho nimekisoma hivi karibuni, sikuiona kipande hicho, lakini nakumbuka alisema Mtume, kun Aba Dharri, huyu atakuwa Abu Dharri huyu. Lakini kwa kuwa sikuwa na uhakika ndio maana sikumtaja. Pengine alikuwa Abu Dharri, Allahu aalam. Jamani, tumeelewana? Kwa hivyo hawa ndio wale watu ambao hawakuwa wazito kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanapopata uzito tu basi haraka sana wanaamua kuungana na wenzao. Kwa hivyo kwa kule Mtume kuwasamehe wengi, na wengi walikuwa wanafiki. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anamsamehe mtume wake kwa kule yeye mtume kuwasamehe wale ambao waliokuwa wamejanganya. Angalia rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin. Kwa Mwenyezi Mungu amemsamehe mtume wake kwa sababu yeye mtume amewasamehe wale bila ya kuwapekua, bila ya kuwafanyia investigation kwamba hiki mnachokisema kweli, nyie mna dharura kweli. Inaturudisha kule kwa Balqis, kisa cha Nabii Suleimani bin Daud alayhi salam. Yule ndege Hudhud alipotoroka kwenye jeshi akenda zake kule kwa Malkia Bilqisi kwa utundu wake, akayaona aliyoyaona. Aliporudi kwa Nabii Suleiman, Nabii Suleiman anamwambia, wewe ulitoka hapa bila ya ruhusa yangu, sasa niambie umetoka wapi? Akasema, wajiituka min sabain binabain yaqin, nimekuja mimi kutoka kwenye mji wa Saba ambapo yupo Malkia Balqis huko, nimekuja huko na habari za uhakika kabisa. Inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, nimemkuta huko malkia, yeye ndio anawamiliki, yeye ndio mtawala wao. Tamlikuhum wa utiyat min kulli shay, na mwanamke huyo amepewa kila kitu. Watu wa tafsiri wameichambua wa utiyat min kulli shay, amepewa kila kitu. Kitu gani? Wakasema amepewa kwanza uzuri wa sura, amepewa jeshi kubwa, amepewa arshi takatifu, arshi kubwa. Walaha arshun adhim, na alikuwa na mtu huyu ana arshi kubwa. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi, nimemkuta yeye na kaumu yake wanasujudia jua, min duni llahi, badala ya Mwenyezi Mungu. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na shetani amewapambia hiyo ibada yao, basi hao fahum la yahtadun, hawawezi tena kuongoka. Fasaddahum ani sabili, shetani amewazuilia njia ya haki, fahum la yuminun, hawaamini tena. Ushahidi wetu nini? Kwamba lazima ufanye upelelezi. Nabii Suleiman hakuikubali tu taarifa ile ya Hudhud, akasema vipi? Sanandhur, tutaangalia, asadaqta am kunta minal kadhibin, lazima ufanye upekuzi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam shauri ya upole wake, na ndio maana nadhani maswahaba hawa walimjua Mtume mpole, wakatumia fursa hiyo wakamuingiza kwenye hili tatizo, sababu ilikuwa tatizo mpaka Mungu Imebidi kama amekemea. Kwa hivyo anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Tuko pamoja eh? Afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Lakini anamuuliza swali, lima adhinta lahum, kwa nini uliwaidhinisha hao waliokuja wewe kukuomba? Lima adhinta lahum, kwa nini uliwaidhinisha? Hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin, ilikuwa mpaka wewe wakubainikie wale ambao ni wakweli wamesadikisha, ukawajua mbali, na wale wanafiki ukawajua mbali, wa ta'lamu alkadhibin, na ukawajua waongo. Tafsiri inasema kwamba lima adhinta lahum, kwa nini uliwapa idhini? Ilibidi kabla ya kuwapa idhini, hatta yatabayana laka alladhina sadaqu, ili kwa ufanye uchunguzi mpaka ikubainikie wale waliosadikisha miongoni mwa Waislamu, wa ta'lama alkadhibin, na ukawajua waongo. Lakini wewe Rasulullah umewakubalia tu kwa huruma zako na mapenzi yako kwa masahaba zako, kumbe wengine ni wanafiki. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa kawaida, la yastadhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu biamwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Kwa kawaida wale ambao wenye imani ya kweli kweli, wale ambao sio wanafiki, basi hawawezi bila ya sababu kuja kuomba idhini kwamba wasende vitani. Lakini wengi wanaokuja wanakuwa ni wanafiki, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Masahaba wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao walikuwa na raghba, walikuwa wanaona raha vita vikija vile watoke waende zao huku, wanapasha moto mafarasi yao wale, wanakwenda huku na huku, wanarudi na mangamia wao na mapanga yao wamechomekea, wanaona raha kwa sababu wanajua ile saa ya ushahidi imefika. Tuliona kisa cha yule sahaba wetu Umair bin Saadi, yule mtoto mdogo ambaye baba yake wa kumlea Bwana Julasu bin Suwaid, naye alikuwa mzito kwa kutoka kwenda vitani. Lakini wapo masahaba wamekwenda kuomba idhini hasa kwamba tunaomba tusende, kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yastadhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Hawawezi kuja kukuomba idhini wewe eti wasende vitani wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakaamini siku ya mwisho. Hao hawawezi kubakia wasipigane jihadi kwa mali zao na kwa nafsi zao. Ukiona mtu kaja, basi muangalie vizuri, atakuwa huyo ana mashaka. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anawajua vizuri sana wale wenye kumcha. Kwa hivyo katika vita karibu vyote walokuwa waumini wa kweli basi hawakubaki nyuma, badala yake wanakimbilia kwenda kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walioamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kikweli kweli hawawezi kuomba idhini wasiende jihadi kwa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo reality, na hilo analipasua, analiweka wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ya Rasulullah, ukimwona mtu anakuja kuomba idhini, basi huyo mtilie wasiwasi, na Mwenyezi Mungu anawajua wenye kumcha miongoni mwa masahaba zako hawa. Wallahu a'lamu bilmuttaqin, Mwenyezi Mungu anawajua vizuri sana, alimun bilmuttaqin, anawajua vizuri sana wale wenye kumcha. Kwa hivyo anawajua alkafirin, anawajua alkadhibin, anawajua alkhatiin, anawajua sahirin, wote Mwenyezi Mungu anawajua, kwa sababu Yeye ndiye muumbaji wao. Mungu anazidi kukazia kwamba innama yastadhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hakika wanaokuomba idhini wewe, innama yastadhinuka, hakika wale wanaokuomba wewe idhini, alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ni wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Lakini sifa yao nyingine, wartabat qulubuhum, nyoyo zao zimeingia shaka, kama yule mtu wetu kule nani kule Julasu bin Suwaid, moyo wake umeingia shaka. Wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun, basi hao kwa ile shaka yao wana sita sita. Fahum fi raibihim, hao kwa ile shaka yao kwamba ndivyo sivyo, nende nsende, basi yataraddadun, wana sita sita. Hayo yote anayazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujaribu kumwekea wazi apate picha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya wepi ambao ni waumini wa kweli na wepi ambao ni wanafiki, ambao ni waongo, wanasema uongo. Na bahati nzuri hawa masahaba wakubwa wakubwa hawa, bahati nzuri hawakuwemo hata katika kutiliwa shaka kwamba wamo au hawamo, ila na wao walikuwa hawajiamini. Walikuwa wanawauliza baadhi ya masahaba waliokuwemo katika, walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Mtume hanitajimii kwa unafiki? Kila mmoja alikuwa hajiamini, kwa sababu inasemekana mmoja wa masahaba alikuwa na orodha ya wanafiki wote, ambayo orodha hiyo amepewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila sahaba alikuwa hajiamini, je, mimi nimo au simo? Lakini tunasema kwa bahati masahaba wakubwa wote, Abu Bakar, Omar, Uthman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqqas, Talha bin Ubaidillah, Zubair bin Awam, Abu Ubaida bin Jarrah, Said bin Zaidi, akina Hamza, akina Bilal, akina Abu Huraira, hawa karibu wote walikuwa hawamo katika hao wenye tabia hiyo, bali hawa wao walikuwa ndio pesi katika kuwahimiza wenzao. Mtume akisema anfiqu fi sabilillahi inni uridu an ursila jaishan ila makani kadha wa kadha, toweni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nataka kupeleka jeshi pahala fulani. Basi hawa walikuwa wote wanatangulia kabisa kuhimizana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innama yastazinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hakika wanakuomba idhini wale ambao hawaamini, wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na wala hawaamini siku ya mwisho, na nyoyo zao zinakuwa na hofu, zinakuwa na shaka. Wartabat qulubuhum, na nyoyo zao huwa na wasiwasi. Fahum fi raibihim yataraddadun, na hawa katika hiyo shaka waliokuwa nayo, basi ndiyo wanasitasita katika kutoka. Aya zote hizi, hii naye nyuma yake na za nyuma yake na zilizopita zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza jihadu fi sabilillah, infiru, tokeni. Kwa nini hamtoki? Ili watu waende wakapigane jihadu fi sabilillah. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka, lakini waliokuwepo wamekamata vile vile ule moto, ile spirit aliyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu hapa Sayyidina Abubakar Siddiq, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hajafa, Alikuwa ameliandaa jeshi kwenda kuwapiga almurtadina, wale waliortadi, na kulikuwa na wengine wamekataa kutoa zaka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagua yule Usama bin Zaid ili akafanye kazi hiyo, na Waislamu wakawa wote wako tayari kuelekea katika vita hivyo, kwenda kupigana na almurtadina, watu waliortadi, na jeshi likawahi kutoka mpaka nje ya Madina. Lakini kabla halijenda nyuma huko akafariki Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jeshi likarudi tena Madina ili waliunde tena upya. Lakini Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akampa ukamanda yule yule Zaid bin Haritha, kijana mdogo barobaro, miaka 16, 17, 18. Lam yujawiz 20 min umru, alikuwa hajafika bado miaka 20 kwa umri wake. Tunachozungumza kwamba hawakuwa wazito masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakati ulipofika, Osama bin Zaid akaongoza jeshi lile na akapigana kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hivyo ukweli ni kwamba la yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Wanao kuomba wewe ruhusa, idhini, ni wale ambao la yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na hawaamini siku ya mwisho, wartabat qulubuhum, na nyoyo zao zinaingiwa na wasiwasi, raiba, wanakuwa na shaka, na nyoyo zao zinaingiwa shaka. Fahum fi raibihim la yataraddadun, na wao katika kule kutia shaka kwao basi ndio wanasitasita. Fahum fi raibihim yataraddadun, na wao kwa kule kutia shaka kwao wanasitasita. Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hawa ingelikuwa kweli wanataka kutoka waungane na wewe katika hivi vita, basi wangefanya maandalizi. Huwezi tu ukatoka kwenda vitani, lazima kuwe na maandalizi, na maandalizi hayo tungeyaona kama yule sahaba wetu aliyetoka na kitanda chake kabeba mgongoni, anakwenda kuuza ili apate pesa anunue upanga. Hayo ni maandalizi. Lakini vile vile watu wangekuwa tayari, walikuwa hana ngamia atafute ngamia, walikuwa hana hiki atafute hiki, lazima kungekuwa na maandalizi. Kwa hivyo jihadi ni maandalizi. Huwezi tu ukatoka kwa ajili ya kwenda kupambana na makafiri ambao wanakuwaga na jeshi kubwa sana. Lakini nataka uelewe sallallahu alaihi wasallam, hao ambao hawakutoka na hawakufanya maandalizi, basi Mwenyezi Mungu kwa sababu kawajua ni wanafiki, kawajua ni wanafiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachukizwa na tabia yao, hivyo akawachelewesha maksudi wasiweze kwenda katika vita hivi. Na Iblis laanatullahi alayhi akapata fursa, akawaambia iqudu ma'al qa'idin, nyie kaeni hapo pamoja na wanaokaa. Aya inasema walau aradu alkhuruja, laiti kweli hawa wangetaka kutoka pamoja nawe, wangetaka kutoka pamoja na nyie Waislamu, basi la aaddu lahu udda, wangeandaa kwa ajili ya kutoka huko maandalizi. La aaddu lahu udda, wangeandaa kwa kule kutaka kutoka kwao maandalizi ya kule kutoka, wasingekurupuka tu. Taaddu lahu udda. Lakini Mwenyezi Mungu anasema walakin kariha Allahu bi'athahum, lakini Mwenyezi Mungu amechukia kuwatoa mwende nao. Walakin kariha Allahu bi'athahum ma'akum, hiyo haipo ma'akum. Lakini Mwenyezi Mungu amechukia hawa kuwatoa wasitoke Kwenda kufuatana na nyinyi. Basi fathabbatahum, akawazuia, akawatia uzito ili wasende. Na walipokuwa hawakwenda, basi Iblis laanatullahi alayhi akaona ehe, nishapata washikaji. Waqila, na ikasemwa, na aliyesema hapa ni Iblis, tafsiri zote zinasema aliyesema hapa ni Iblis, kwamba iqudu ma'al qa'idin, kaeni kitako hapa pamoja na wale waliokaa kitako, msende kokote. Tunaelewana jamani? Lakini turudi kwenye vita vya Hunain, kwa sababu aya hii inahusu, inakuja mbele. Mnakumbuka ule mchanganuo wa ule ukubwa wa jeshi la Waislamu ambao uliwavimbisha kichwa wakajiona kwamba watashinda tu vita. Nakumbuka majeshi wale 700 Muhajirin, 4300 Ansar, sawa sawa, 5000 makabila mengine ya Waarabu. Tumeelewana eh? Na jeshi lilipokuwa linataka kutoka Maka sasa kwenda kuwapiga yale makabila mawili Thaqif na Hawazin, wale watu wa Taif na wale makabila kutoka majangwani, Makureshi wakatoa watu 2000. Si mnakumbuka jamani? Mnakumbuka? Na kama tulivyosema, naangalia hapa Mwenyezi Mungu anaposema, kwa sababu kumbe hawa walipotoka na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupigana Hunain, wapo ambao hawakuwa na nia kwenda kupigana. Wengi wao, baadhi yao walikuwa wanataka kwenda kufanya fujo. Si mnakumbuka jamani? Na zaidi hawa 2000 waliotoka kufuatana na Makureshi, ila hawa Mungu hakutaka kuwazuia, kawataka waende ili wapate kujulikana unafiki wao. Kwa hivyo tumeona kule alipokwenda vita vilipoanza, wale mushirikina wakapata ushindi wa haraka sana, lakini vilipogeuka vita, Mwenyezi Mungu alipotia msaada wake, waanzala junudan lam tarauha, Mwenyezi Mungu akaleta majeshi ambayo nyinyi hamkuyaona, akamuunga mkono mtume wake. Basi yale majeshi ambayo yalikwenda kule kwa nia mbaya yakaanza kusambaratika. Tumeona walioanza zaidi wale 2000 wote wakarudi zao nyuma. Kwa hivyo kama hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu huwa anawatia uzito, anawazuia wasije kuungana na Waislamu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu amejua watajijulisha moja kwa moja kwamba hawa bado hawajakomaa. Lakini na wale 5000, wale 5000 kutoka makabila mbalimbali, nao kumbe wengi walikuwa hawana msimamo. Kwa hivyo nao wengi wakasambaratika. Waliokuwa jeshi krimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wale 4000, wale 700 na 4300. Tumeelewana eh? Kuna mtu kanikosoa juzi asema hapana, ni hawa 4300 na 700. 700 Muhajirin na wale 4300 Ansar. Hawa ndiyo cream, jeshi hasa la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambao hawa walisimama kidete, hawakuyumba mpaka dakika ya mwisho. Na tumeelewana. Kwa hivyo katika aya hii ya mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau kharaju fikum, hawa laiti wangelitoka mkaenda nao vitani, hawa ambao Mwenyezi Mungu amewazuia kwa hekima zake, waliobakia walioambiwa faqudu maqaidin, bakieni nyinyi pamoja na waliobakia. Mwenyezi Mungu anampasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kharaju fikum, hawa laiti wangelitoka kuwa na nyinyi kwenda vitani, mazadukum illa khibala, kama ilivyokuwa katika vita vya Hunain, wasingekuzidishieni chochote kile ujo khibalan, wasingekuzidishieni kitu ila khibalan, isipokuwa fujo, wapate kulivuruga jeshi la Kiislamu, wapate kulisambaratisha jeshi la Kiislamu. Wangekuja basi wasingezidisha kitu isipokuwa Khibalan, wakifanya fujo tu. Wala awda'u khibalakum, Wala awda'u khibalakum, Okay. Wala awda'u khilalakum, na wangefanya hizo fujo, wakatia fujo baina yenu, yabtaghunakumul fitna, wakikutakieni nyinyi muingie kwenye mitihani. Kwa hivyo hao wala awda'u khilalakum alfitna, wangekuleteni, wangekusababisheni nyinyi baina yenu hofu, mashaka, yabtaghuna alfitna, yabtaghunakum alfitna, na ikawa wanakutakieni nyinyi mpate mitihani. Tunaleta tena hawa laiti wangelitoka wakawa na nyinyi, lau kharaju fikum, basi uko vitani hawa wasinge kuongezeeni faida yoyote ile kama faida inayopatikana kwa muhajirin na ansar. Hawa wasinge kuongezeni chochote kile ila khibala, isipokuwa wangekuja kuleta fujo tu ili kulitawanya jeshi. Wala awdha'u khilalakum, na hiyo fujo wangeitia miongoni mwenu, wangeiweka miongoni mwenu nyewe Waislamu, yabtaghunakum alfitna, ili kukutakieni nyinyi mtihani, kukutakieni nyinyi fitna. Jeshi liwe halielewani, halitambulikani. Wewe katika vita ukiona watu wanatoka kama watu 2000 kwa pamoja, wanatoka wanakimbia, kama una moyo mwepesi na wewe unajiunga unaondoka. Hii ndio fitna yenyewe. Kwa hivyo hawa wangekuleteni fitna nyinyi, yabtaghunakumul fitna, wangekuleteni fitna kubwa sana. Na bahati mbaya basi, wafikum samauna lahum, na miongoni mwenu nyewe Waislamu wapo ambao samauna lahum, wenye kuwasikiliza. Na ndio maana kwenye vita vya Uhud, baada ya Waislamu kusambaratika, wanapigwa na jeshi la Khalid pamoja na jeshi lile la Ikrima bin Abi Jahal, na huku wale walikuwa wanakimbia wamebaki. Kwa hivyo Waislamu wengi wakawa wanawasikiza wale Makureshi maneno yao ya kuwatia hofu Waislamu na kuwavunja moyo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wafikum samauna lahum, na miongoni mwenu wamo wanakuwa wanawasikiliza hawa. Kwa hivyo Waislamu wengi siku ile katika vita vya Uhud walisambaratika wakakimbia. Kuna baadhi ya riwaya wengine wametoroka kwenye uwanja wa vita wamerudi zao Madina, lakini wengi walikuwa maeneo pale pale wamejificha katika mapango mapango ya mlima ile. Na wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam bahati mbaya sana alikuwa ameanguka katika shimo. Sasa Waislamu hawamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Makureshi hawamuoni Mtume, wakawa wanasema Mtume tushamua, Mtume tushamua, Mtume tushamua. Kwa hivyo samauna lahum, watu wakawa wanasikia lo, nini Mtume kafa. Waislamu wakaingia mitini. Hivyo hivyo katika Hunain waliposhambuliwa wale mishare na wale wapiga mishare nani, Waislamu wakaanza kusambaratika. Miongoni mwa wale makafiri wakasema tushawashinda, tushawashinda. Watu wakasikia maneno yale wakaanza kusambaratika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wafikum samauna lahum, na miongoni mwenu nyie wapo ambao wenye kuwasikiliza hawa. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu kwa kweli ni mwenye kuwajua kabisa wale madhalimu. Kwa hivyo hawa wamechukuliwa kama ni madhalimu ambao Mwenyezi Mungu bahati nzuri anawajua wote. Kwa hivyo ni darasa tosha kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Na tuelewe Waislamu kwamba hizi aya zinapoteremka, bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anazizingatia sana ili kupata mwongozo kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ili makosa kama haya yasije yakajirudia. Kwa hivyo laqad ibtaghaw alfitnata min qablu wa qallabu laka alumura, hatta jaa alhaqu wa dhahara amru llahi wa hum karihun. Watu hawa ambao sera yao ni kukutakieni nyinyi mpate fitna, na fitna tafsiri yake ni pana sana, ni mitihani, uzito, ugumu, fitna. Kwa Mwenyezi Mungu kwenye aya hii anaambia walikwisha fanya kwenu mitihani mingi tangu huko kabla, ili wageuze mambo ili muweze kupata mitihani. Na hii tumeona katika vita mbalimbali ambapo Waislamu wamekutana Makureshi na makafiri wengine, mushirikina na munafikin, vituko ambavyo wanafanya, mbinu ambazo wanafanya. Basi Mwenyezi Mungu anampa habari mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba usisangae wewe hivi wanavyokufanzia hivi sasa. Laqad ibtaqau alfitnata min qabl, walikwisha kukutakieni nyinyi mtihani tangu huko nyuma, tangu nyuma kabla huko. Waqallabu laka lumur, na wakakugeuzia wewe kibao. Waqallabu laka lumura, na wakakugeuzia wewe mambo. Hatta jaa alhaqu, mpaka haki ilipokuja. Tumeelewana eh? Hawa walijaribu kila njia, lakini Mwenyezi Mungu akakuhifadhi. Hatta jaa alhaqu, mpaka haki ilipokuja, ukweli ukajulikana, ndio wale watu wakawa wameshindwa. Aya ambazo ni aya za tauhidi kuonyesha jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyompweke katika kumnusuru mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba hawa tangu huko nyuma wamefanya vituko vingi sana, mambo mengi wamekugeuzia, lakini Mwenyezi Mungu amekunusuru mpaka haki ikakujia. Wa dhahara amrullahi wa hum karihun, mpaka amri ya Mwenyezi Mungu ikadhihiri, mpaka jambo la Mwenyezi Mungu likasimama. Wa hum karihun, na jambo la Mwenyezi Mungu hapa lililosimama bila shaka ni dini ya Kiislamu. Kule uliambiwa yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim, wanataka eti hawa kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, yani Uislamu, kwa midomo yao. Wa yaaba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Mwenyezi Mungu anakataa mpaka dini yake isimame, mpaka jambo lake lisimame, japokuwa hawa makafiri watakuwa wanachukia. Kwa hivyo tunaona jinsi ambavyo aya hizi zote zaidi ya aya 6 mpaka 7 hizi zinakariri juu ya hali mbaya waliokuwa nayo hawa wenye kutaka kuleta fitna kwenye jeshi la Waislamu. Lakini mara zote Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa anawajua na anajulishwa. Kwenye vita vya Badri, Abdullahi bin Ubay bin Salul, rais wa wanafiki, katoka na zaidi ya watu 300 katika jeshi lile. Basi kwa ajili ya unafiki tu wameswali swala alfajiri nyuma huku, kumalizika swala wakatoka, lakini Mtume kawajua na bado Waislamu wakapata ushindi mzuri sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajua waja wake vizuri sana. Katika aya ya mbele tumemkuta yule sahaba wetu ambaye huyu aliomba idhini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asiende vitani, kwamba eti akienda vitani atakutana kule na wanawake wa Kiroma. Baadhi ya vitabu wamewasifu kwamba miguu yao ilikuwa mizuri sana. Tumeelewana eh? Kwa hivyo huyu kaomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asende vitani, asije kapata mtihani. Kumbe hajui kwamba sasa ndo ameanguka kwenye mtihani kwa kule kukataa kwake kwenda vitani, eti atapata mtihani, kumbe sasa ameanguka kwenye mtihani. Sasa tumeelewana jamani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa habari hii mtume wake sallallahu alaihi wasallam baada ya lile tukio kwamba wa minhum, nilikwambieni kwamba kuna wa minhum, minhum, wa minhum. Sasa tunazianza Wa minhum, na miongoni mwao masahaba zako ya Rasulullah. Minhum, miongoni mwao hao masahaba zako ya Rasulullah, man yaqulu, yupo yule ambaye anasema adhanli, niidhinishe, ismahli, nipe ruhusa, alla adhhabu ila aljihad. Miongoni mwao masahaba zako kuna yule ambaye amesema kwako wewe, adhanli wala taftini. Na angalieni jamani, kwa sababu baadhi ya matukio yanatokea Mwenyezi Mungu anayaachia, lakini kuna matukio mengine yakitokea Mwenyezi Mungu anateremsha aya. Tumeelewana eh? Visa vingi tunakuta huko kwamba baada ya kutokea tukio kadhaa, basi Mwenyezi Mungu ndiyo anateremsha aya. Yule sahaba wetu kule Julas bin Suwaid aliposema kwamba ikiwa Muhammad anadai haya juu ya utume wake, basi punda ni bora kuliko sisi. Alipoitwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akakanusha, sikusema mie, huyu mtoto ananisingizia Umair bin Saadi, innani ma qultu bihadha alkalam, mimi sikusema maneno hayo. Inna hadha alwaladi kadhibun, huyu mtoto muongo. Huyu mtoto akawa anamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma nzil fi ma sami'tu, Mwenyezi Mungu teremsha aya wewe kwa lile ambalo nimelisikia, Mwenyezi Mungu nisafishe. Pale pale wahyi ukateremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwambia huyu kijana, anamwambia Mtume kuhusu kijana kwamba yahalifuna billahi ma qalu, hivyo hawa wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawakusema. Walaqad qalu kalimata alkufri baada islamihim, wajue kwamba wamesema neno la ukafiri baada ya Uislamu wao. Kwa hivyo kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anateremsha aya kwa matukio. Kwa hivyo na huyu naye kama alidhania atamdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawezi kumdanganya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine Mtume ataona sahaba wangu huyu imani yake mashallah, anaogopa kwenda kutiwa fitna akiwaona wale wanawake wa Kirumi. Kumbe Mwenyezi Mungu anajua zaidi yale yaliyomo katika moyo wake yule jamaa. Abu Ubaida bin Jarrah alipomuua babake kwenye vita vya Badri, zikateremka aya kumuunga mkono sina Abu Ubaida bin Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo na hapa vile vile anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu jalla jalalu, wa minhum, na miongoni mwa masahaba zako, man, yupo ambaye yaqulu, anasema a'dhanni, niidhinishe, wala taftini, na wala usintie kwenye majaribio, usintie katika mitihani ya Rasulullah, usiniruhusu kwenda, nikenda mimi nitapata mtihani, siwezi kujikontrol kwa wale wanawake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampashua, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama aliogopa fitna, ala fil fitnati saqatu, basi bila shaka yoyote kwenye mtihani tayari wameshaanguka, wameshaanguka kwenye huo mtihani waliokuwa wanaukimbia, wameshaanguka tayari kuliko huo mtihani ambao wameukimbia. Ala fil fitnati saqatu, bila shaka yoyote wameshaanguka kwenye huo mtihani, kwenye hiyo fitna ambayo eti walikuwa wanaikimbia. Wanafiki, hakuna lolote. Kwa hivyo kwa kule kutaka excuse wasende vitani, basi wameshaingia kwenye mtihani. Ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, na kwa yakini moto wa jahannam ni wenye kuwazunguka wale ambao ni makafiri. Nadhani haya iko wazi jamani. Bila shaka yoyote kwa kule kutokwenda kwao vitani, Basi fil fitnati saqatu, wameshaangukia kwenye fitna ambayo walikuwa wanajidai eti waikimbie. Wanafiki hawa, mushirikina hawa walikuwa na tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata jambo jema, jambo la kheri, basi inawauma kweli kweli. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata challenge, akipata mitihani, basi wao wanafurahia sana. Wakipata neema Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wao wanachukia. Lakini kumbe Mtume akipata matatizo wao wanafurahia. Na ndio maana siku ya vita vya Badri Waislamu walipata kheri, walipata baraka, walipata neema, walipata ushindi. Hawa walikasirika kweli kweli. Ndio maana aya yetu inasema, ya Rasulullah, in tusibka hasanatun, ikiwa litakupata wewe jambo jema, ukifikwa wewe na jambo zuri, tasuuhum, kwao wao inakuwa ni mbaya, inawauma. Tasuuhum, wanajisikia ovyo kweli. Kama Muhammad utapata jambo zuri, basi wao inawauma. Na hakuna jambo zuri kubwa kabisa alilopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama dini ya Uislamu na ule utume aliopewa kwa ajili ya kuiongoza dini ya Kiislamu. Na ndiyo maana Makureshi, mushirikina, munafikina wote waliungana. Kwa nini mtume kapewa utume? Dhana yao kubwa wao ilikuwa kama kule kwenye lam yakuni kule, kwa sababu kwenye lam yakuni, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumu albayina. Makafiri hawa ahli alkitabi na mushirikini hawakufarikiana mpaka bayana ilipokuja. Maana yake nini? Kwamba hawa walikuwa na itifaki kwenye vitabu vyao. Mushirikina wameona, yani hawa ni manasara, na hawa ahlul kitabi Mayahudi wameona kwamba atakuja mtume katika zama za mwisho. Kwa hivyo wakubwa wao ahlul kitabi na mushirikina wakakubaliana sasa kwamba basi akija, kama atatoka kwenu, kama atatoka kwetu, sote tutamfuata. Ndio maana lam yakuni nasema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, hawakuwa wale makafiri wa mushirikina na ahlul kitabi hawakuwa nini? Munfakina, wameachana, hawakutengana, hawakuvunja makubaliano yao, hatta taatiyahumu albayina, mpaka ilipowajia nini? Ile bayana. Bayana ilipokuja sasa, walipoona si katika wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si katika ahlul kitabi wala sio katika mushirikina, basi hii tasuuhum, imewauma. Tumeelewana eh? Kwa hivyo mkipatwa na jambo jema tasuuhum, baada ya kuona kwamba hili limekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likawauma. Na ndio maana lam yakun nasema bayana hiyo iliyokuja ni nini? Ni rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara, yatlu alaihim suhufan mutahhara. Kwa hivyo ndiyo nature yao, ukipatwa na jambo zuri basi tasuhum. Angalia Mtume alipopata ile neema kubwa, alipopata safari ya Isra na Miraj. Na Waislamu tuelewe, safari ile ilikuja haraka sana. Baada ya Mtume siku moja akatoka zake Maka, aseme ende zake, akajaribu kulingania dini kule katika mji wa Taif, kwao kile kina kwao kule yule bwana Kinana bin Abdul Yalil, kwao kule kabila la Banu Thaqif. Mtume alipokwenda kule, yeye na yule mpambe wake, kwa maana msaidizi wake, wakaingia. Walipoingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kupiga dawa, Mimi nimekuja kukulinganieni dini ya haki. Wakubwa wale wakaamrisha watoto, mpigeni mawe huyo. Basi naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigwa mawe, anaanguka, anainuliwa, wakampiga mawe mpaka nje ya mji. Malaika akaja Jibril, Mwenyezi Mungu anakuhearisha ya Rasulullah, kama utakubali alete malaika wa milima wa majabali afunike kijiji kizima. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bali mimi namuomba Mwenyezi Mungu alete watu ambao wataipigania dini hii kutoka kwenye migongo yao. Na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafanikiwa. Ninachotaka kuzungumza kwamba baada ya hiki kilichotokea hapa kwenye mji wa Taif, Mwenyezi Mungu akaona amliwaze mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio akampeleka ile safari ya Isra na Miraj. Na huko walaqad raa biayati rabbihi alkubra, huko ameona aya nyingi, dalili nyingi za Mola wake mtukufu. Aliporudi sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alfajiri ile kenda Alkaaba, Makureshi wakafika. Walipofika wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, wewe mtu wa mapya mapya, wa mambo mapya tu siku zote, hal min jadid, kuna jipya leo vipi? Hakuna kali, tupe kali ya leo, maana we muongo. Akaambia naam, Mwenyezi Mungu amenipeleka katika usiku wa leo. Maana anaambiwa Abu Lahab amenipeleka usiku wa leo kutoka Masjidil Haram mpaka nikaenda zangu Masjidil Aqsa, na baadaye nikapanda mpaka mbinguni, na niliona niliyoyaona. Basi Abu Lahab akapiga miguu chini, akapiga vikorombwe, kapiga miruzi, anasema ya leo kali kuliko siku zote, tumbaku ya leo kali Muhammad. Je, nikiwaita Makureshi wenzangu utawaambia haya? Kisa maarufu, akaambia waite. Mtume akawaambia tupe dalili, akawaambia msikiti uko hivi pale, analetewa picha pale pale. Hili limewauma, in tusibka hasanatun tasuhum. Kwa mambo mengi ambayo ni mazuri kwa Mtume, mambo mengi ambayo ni mazuri kwa Waislamu, basi wao yalikuwa yanawauma. Lakini tuko wapi? Wa in tusibka musibatun, tumeelewana eh? Lakini iwapo Muhammad utakupata wewe msiba, jambo zito, basi yaqulu, husema kad akhadhna amrana min qabl, sisi tulikwisha lipitisha jambo letu hili kabla, tulijua litakukuta wewe. Wanasema kad akhadhna amrana min qabl, tulikwisha lifanikisha jambo letu hili kabla, na tulijua wewe litakukuta tu. Basi wayatawallau wa hum farihun, na wanageuka hali ya kuwa ni wenye furaha kweli kweli, wanafurahia kama mtume atapata tatizo. Kama katika vita vya Uhud, mtakumbuka pale pale kabla hawajatawanyika wakawa wanaita Muhammad, Abubakar, Omar, ushindi wetu wa leo ni kwa ule ushindi wenu mliopata nyie siku ya Badri. Leo mmeipata pata, mmeshika adabu zenu. Lakini wakajibiwa Makureshi wale kwamba sisi maiti wetu wanakwenda peponi, maiti wenu nyewe wanakwenda kwenye moto wa Jahannam. Sisi wetu waliokufa hapa ni mashahidi, wenu nyewe wanakwenda motoni. Kwa hivyo sisi hatukupoteza kitu. Hawa waliokufa kama ndio mnawasimanga, basi hawa ni moja kwa moja peponi. Mahalu shahid, in tusibka hasanatun tasuuhum, kama unapata Muhammad jambo baya, jambo zuri, basi wao linawaumiza. Wa in tusibka musibatun, basi kama wewe Muhammad sasa unalipata jambo zuri, basi wanasema hili tulikwisha liandaa sisi, na ndio maana likakupata. Kama walivyofurahi kwenye vita kwa Uhud, kwa kweli waliondoka wamefurahi kweli kweli. Kwa hivyo wanasema kwamba wayatawallau wahum farihun, na wanaondoka hapo hali ya kuwa wao ni wenye furaha kweli kweli.
Sasa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie hao yanotupata sisi, linalonipata mimi sio wao. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema kuambia halitupati lolote lile litakalokuwa baya, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa tu lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuandikia, sio kama wamelifanya wao, sio kama wameliandika wao, kama walivyosema hapa kwenye aya. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba qul, sema kuambia hayo mnasema nini yote uongo. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, yeye ndiye mola wetu tunamtegemea. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo peke yake wamtegemee. Na aya hii watu wa tafsiri wakaisherehesha kwa aya nyingi kwamba wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin, kwamba mwanadamu huwezi ukataka jambo likawa ila lile ambalo Mwenyezi Mungu analitaka. Kuna kisa cha siku aliyoshambuliwa Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha. Siku ile ilipangwa watu watatu wote wawe pamoja, watu watatu wauawe alfajiri ile, kwa sababu hawa imeonekana ndiyo fitna wanaleta katika Islamic community hii, jamii ya Waislamu. Walipoona wale wanafiki na makafiri, Sayyidina Ali bin Abi Talib mpe haki yake, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abi Sufyan, na alikuwa Amr bin al-As. Kwa hivyo hawa jamaa waliona bora tuondosheni. Ali na Muawiya wanagombana, kila mmoja anataka yeye ndo achukue uamiri, lakini huyu Amr bin al-As haeleweki mpaka haijulikani kama iko huku, haijulikani iko huku. Kwa hivyo ikawekwa shura, wakachaguliwa watu madhubuti kwamba alfajiri fulani kila mmoja akaswali katika msikiti ambao hawa wanaswali. Ile timu ikatoka, wakatawanyika, wanajua kwamba siku yetu ni alfajiri fulani. Kwa hivyo inasemekana kwamba huyu aloswali kwa Sayyidina aloswali kwa Muawiya bin Abi Sufyan akampiga majambia kisawa sawa Muawiya, lakini Muawiya bin Abi Sufyan bin Harb inasemekana mwili wake ulikuwa kidogo maungo manene, kwa hivyo na majambia yale hayakumpata sana, kwa hivyo huyu kanusurika. Lakini alikwenda kumpiga Sayyidina Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Muljam, na kwa kauli ambayo nimeona mwisho mwisho, huyu hakumpiga msikitini kama ilivyodaiwa na watu wengi. Sayyidina Ali kule alipokuwepo alikuwa yeye alfajiri anakwenda ananadi sala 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 sala, alikuwa peke yake, hana hata mlinzi. Jamaa kaona ndo hapa hapa, akamshambulia kisawa sawa. Tumeelewana eh? Na Sayyidina Ali bin Abi Talib kwa mapigo yale alikuja akafa baadaye, lakini Muawiya akanusurika. Twende kwa huyu Amr bin al-Asi radhiyallahu ta'ala anhu. Kinachotupeleka huko nini? Wama tashauna ila nasha Allah. Kwa hivyo na hawa nao ni wanafiki, sio kwamba limekuwa lile waliokuwa wanalitaka, linalokuwa basi Mungu amelitaka. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, yeye Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Aliyekwenda kumshambulia Amr bin al-As msikitini kwake na kaambiwa hasalishi yoyote, huyo huyo atakayesalisha ndo Amr bin al-As, habadiliki. Kumbe siku ile yule bwana tumbo limemshika, ndio lilivyoandikwa kwenye kitabu, tumbo limemshika, hakwenda msikitini. Huyu jamaa watu wanaswali, akavamia akampiga majambia kisasa wa yule imamu yule. Tumeelewana eh? Basi akapangua watu, akapiga watu. Baada ya yule akaongeza na wengine. Sahaba mmoja akavua guo lake la kusalia akamfika nalo usoni ili asione, ndo watu wakamkamata. Walipomkamata, naam, ilikuwaje? Mpelekeni kwa Amr bin al-Asi. Du, jamaa akastuka, kwa Amr bin al-Asi, kwani siye huyu? Ambia huyu siye huyu, Amr bin fulani. Ah, bahati yake kweli kweli Amr, kwa sababu hivi ninapokuambieni huko Muawiya sasa hivi kisha kufa, Ali bin Abi Talib naye kisha kufa, hawa ndio wanaleta fitna na mimi nitaka kumpiga huyu Muawiya. Sasa watu wakasema arsiluhu ila Amr bin al-As, mpelekeni kwa Amr bin al-As. Walipokwenda kule Amr bin al-As anaambiwa naam, huyu bwana mtu wako bwana, haya ilikuwaje? Ah, mimi nilitumwa bwana, hivi nakwambia Muawiya atakuwa tayari na Ali bin Abi Talib tayari, ilikuwa na wewe. Sasa Muawiya ndani Amr bin As ndo akasema neno, ulitaka afe Amr bin al-As, kunta turidu an yamuta Amr bin al-As wa arada Allahu an yamuta Amr bin fulan. Mwenyezi Mungu ametaka afe huyo Amr bin fulan. Na siku zote mashiatullahi ndiyo inayokuwa Mwenyezi Mungu la kwake linakuwa na la mwanadamu haliwi. Kwa hivyo akasema sasa na wewe sasa utakatwa kichwa. Jamaa akakatwa kichwa akauawa. Tumeelewana? Hapa tulikuwa tunaisherehesha aya, hawa waongo wanaosema kwamba hili baya lilokupata ni sisi tulikushalipanga limekuwa sio. Waambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna linalotukuta ila lile ambalo Mwenyezi Mungu ameshaliandika. Huwa maulana, ye Mwenyezi Mungu huyo ndiye bwana wetu, ndiye mola wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu pekee ndiyo wamtegemee Waislamu. Wa ala Allahi, nani kwa Mwenyezi Mungu peke yake, falyatawakkalul mu'minun, Waislamu wamtegemee kwenye mambo yao yote, vitani, nyumbani, sokoni, kazini. Mwenyezi Mungu peke yake. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Kwa hivyo inshallah kwa leo wacha tumalizie hapa. Hii aya nayo vile vile na mambo kidogo, kwa hivyo hii tutaigusa kesho Mwenyezi Mungu akipenda inshallah. Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu, atukubalie visimamo vyetu, atukubalie na ibada zetu, naye ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa maghfira. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim